Yani kama Afrobeat artist, yeah.
Ni Afrobeat star artist, yeah? Yeah.
Tuko naye hapa Louis live kwenye The Cruise EastAfricaRadio kama Kawis man. Louis, unyama mzee wangu.
Kama kawaida,
Unyama baba, mambo vipi?
kama kawa manige wagwan.
All Gucci brother. Tuko najiuliza hapa na Connie Bailey, hivi Louis tunamweka wapi kwenye category ya Afrobeat star au ni Bongo Flava star?
Afro Bongo. Afro Bongo ni genre fulani hivi mpya ambayo mi ndo pioneer ambayo imecomprise Afrobeats na Bongo Flava.
Okay. Afro Bongo Pioneer. Nimeona pia hata post yako hiyo mzee wangu.
Yep.
Nikasema Louis namtafuta Konde, unajua Konde naye ana EP yake ile Afro Bongo na kama anajiita The King na vitu kama hivyo.
Yep.
Au
Niliona, of course, niliona na nakumbuka that time ambapo alitoa, I think nilikuwepo kwenye launch, sijui kitu kama hicho.
okay.
So yeah.
Noma sana.
Naam.
So mzee wangu, kwanza mapokezi ya Tight yapoje mzee? John tofauti, ngoma kali. Nataka nijue mapokezi ya Tight huko nje huko ya Tanzania na home so far.
Tight ni ngoma fulani hivi unajua, ni zile nyimbo za chill songs, ni zile ambazo zina actually zina aina yake fulani hivi ya mashabiki. Kama sio shabiki wa mziki deep sana huwezi ukaelewa ile ngoma, lakini kilicho ni surprise ni kwamba watu wengi, hata wale ambao mimi nilitegemea kwamba hawatoielewa, wamekuja sana mwisho wa siku wameielewa, kwa sababu ile ni love song, ni very deep love song, ni zile love making songs ambazo zina message direct, ni zile nyimbo fulani za watu wazima, yani unajua zile explicit.
Yeah. Now
So yeah, mapokezi yake ni mazuri zaidi zaidi ndani na nje.
deep yani.
Nimepokea comments tofauti tofauti kwa wasanii. Wapo wasanii hapa ambao wanatamani kufanya verse, kufanya kitu kama hicho, kama Brother Jux.
Wabongo au wa nje?
Yeah, Tanzania, Brother Jux anaipenda sana ile nyimbo kwa sababu siku ambayo nimeenda ofisini kwake pale akaisikiliza, yeye ndio kwanza kumsikilizisha.
Yeah.
So ameipenda, anataka kufanya verse mule. Ni watu wengi ambao wameikubali. So kiacha wasanii na mashabiki pia.
Kweli.
So yeah.
Na Jux vitu vyake, si unajua King of Hearts na nini na vitu deep kama hivyo.
Yeah, ni vitu vyake. Yeah, for real.
Noma sana man. London Girl ni ukweli au ilikuwa ni imagination to story?
London Girl, amna. Sometimes unajua una imagine kwa sababu mimi naweza nikaa nimeimba "I met a girl from London", kumbe unakuta kuna mtu ambayo hiyo story direct moja kwa moja inamkuta yani.
Inamgusa. Yeah.
So it's either nimemwimbia mshikaji wangu huko au nimemwimbia a girl from London kweli ambaye amekutana na mchizi wa Tanzania. So yeah, direct unakuta labda inamkuta mtu, ila mimi hapana, sikuta mambo kama
Noma sana mzee wangu.
No. Okay. Louis, experience yako ikoje kufanya kazi na artist kutokea nje ya Bongo? Imekuwa ni msanii wa pekee ambao umefanya ngoma nyingi na wasanii wa nje ya Bongo. So experience ikoje wewe kama msanii ambaye ulianza vizuri sana na ukaanza kufanya international collabs?
Experience yangu ni kubwa kwa sababu nikizungumzia wasanii ambao mimi tayari nishafanya nao, kuna Kidi, kuna Musa Keys, kuna Mr Eazi, kuna LAX. Hao wote unakuta kila mtu ana aina yake ya culture na kila mtu yuko katika nchi yake. So kuna namna ambayo kila msanii yeye alitoboa nayo na kila msanii katika wote ambao nimefanya nao kazi ana ethics zake za kazi. Kuna wale wasanii wengine ambao wako slow, kuna wale wengine ambao wako fast. Kwa hiyo kwa kila msanii mimi nilijitahidi kuweza kufanya naye kazi kwa pace yangu ambayo naona kwamba hii ni sahihi na ni sawa, na wote zimeweza kufanya kazi, like kama LAX ana nyimbo, ana album yake inaitwa Look Bad Vibes, kuna nyimbo inaitwa Joani.
Yeah. Ile ilitoka last year au ni mwaka huu ile?
Yeah, amna mwaka huu, miezi miwili iliyopita tu hapo.
Mwaka huu, yeah. Yeah, nimeona una ngoma naye mle.
Yeah, ile nyimbo inaitwa Joani, ile nyimbo Joani inafanya vizuri sana kwenye tour yake huko. Mr Eazi pia nimefanya naye lakini bado hajatoka. Kidi nimefanya naye Hennessy Remix ile ambayo imetoka, Model na alikuwepo ndani, Musa Keys ni Selema. So experience yangu hiyo imeweza kuna unajua sometimes usipofanya vitu na watu unakuwa kama huelewi vitu. So kuna masomo ambayo mimi nimejifunza namna gani ya kuweza kufanya collab, namna gani ya kuweza kuchukulia collaboration serious na vitu kama hivyo.
Yeah.
So to some extent nimeweza kupata exposure ambayo inanisaidia mimi kama msanii from Tanzania.
Na okay.
Speaking, okay.
Na hapo hapo wanaichukuliaje Bongo Flava kwa upande wa kule? Wanachukuliaje mziki wetu hapa nyumbani?
The way wale wanavyochukulia Bongo Flava wanaona kama ni ambao, yani unajua sometimes kusema ukweli wanahisi ni kwamba sisi wenyewe ndo tumeamua kufanya mziki, yani kwamba uishie Tanzania au uishie Bongo, unajua eh? Kwa sababu wao ukiwauliza wasanii from Tanzania wana mention wasanii watatu wawili, so wanasema hivi kuna wasanii wengine, yeah, wanajua of course kuna wasanii wengine likewise Nigeria unakuta labda kuna kuachana na A-list, kuna wasanii wengine ambao mimi na wewe hatuwajui. So the same na wao wanavyochukulia, wanaupenda mziki wetu, wanapenda lugha yetu ya Kiswahili, lakini wanaona there is no effort ambayo inafanywa kubwa sana, kwa sababu effort ambayo inafanywa ni ya watu wachache sana.
Yeah.
So wanahisi labda sisi kama sisi ndo tumeamua kufanya hivyo, yani tumeamua kuweka mziki wetu huo huo kwetu peke yetu, Ila wanapenda, yeah, wanapenda sana.
To localize zaidi.
Ndio maana hata mimi nikiwa nikiimba wanapenda mimi niimbe Kiswahili hata mstari mmoja, ili unajua vitu kama hivyo. Yeah.
Umesema pia ni wasanii wanne watatu ambao wanajulikana Nigeria sana. Mimi nataka tuwajue ni wasanii gani ambao umefika huko wanajulikana zaidi.
Of course nimeenda kwenye restaurants kwa mfano.
Okay.
Amen. Noma. Yeah, Louis ametoka kwenye line hapa, inabidi tumcheki hapa chap tena, au sio?
Yes, yeah.
Noma sana. So kama kawa, tunapiga story hapa na Louis. Lengo letu, point yetu kubwa zaidi inabidi tupige naye story kuhusu issue yake ambayo inaendelea kati yake yeye na Harmonize. So kwa sababu za kiufundi hapa tuko naye hewani, ila tunarudi naye hapa chap kwa haraka kabisa. So you don't dare to go nowhere man. Tuko hapa kama kawis na kukumbusha tu usiache kuchangia na mthamini. Unajua tuwaweke mabinti 10,000 darasani kama kawa. Ni movement yetu ambayo tunaifanya kwa muda wa miaka 7 sasa hivi, ni msimu wa 7. I know unayesikiliza unaelewa ni kitu gani tunamaanisha. So make sure kama una uwezo wa kutuma pesa basi tuma tu ili tuweze kununua pad, tununue taulo za kike, tuweze kuwasaidia mabinti zaidi ya 10,000 kila kona, kila pembe ya Tanzania. Kwa wewe ambaye unaweza labda ukanunua kabisa pad na unataka kuzileta moja kwa moja, unaweza ukazileta hapa ofisini kwetu EastAfricaRadio, East Africa TV, tuko zetu Mikocheni Light Industrial Area, na ukifika hapa fresh tunazikabidhi, tunazichukua zetu tunaenda kuzikabidhi. Lakini kama unataka utume mitonyo, kuna namna mbili. Unaweza either ukatuma kupitia M-Pesa ambayo ni lipa namba ya M-Pesa yenyewe ni 5999900, jina litakuja East Africa Television. Kuna namba ya simu ambayo ni 0787 63 33 13, jina litakuja East Africa Television. Na mthamini nasimama naye, so changia hivyo, keep on doing that ili vitu viendelee kutokea, au sio? Louis amerudi hapa, Louis is back, tuko naye tena kama kawa, yupo hapa Ben. Louis.
Yeah, I'm here, my bro.
My man, yeah, tumerudi hapa.
Yeah.
Ah bana, mitambo, si unajua mafundi wenyewe wanaonesha uwepo wao kakaangu.
Yeah, for real, for real, bro.
Kwa tunatambua uwepo wa mafundi jamani, au sio?
No.
So tulikuwa tunaongea kuhusu game international exposure na vitu kama hivyo, umenielewa?
Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa wa kimataifa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Before sijakuuliza ile swali, nadhani upo sehemu sijui kama kuna upepo fulani hivi.
Yeah. Kuna wa hii nani hizi?
Nadhani kuna kitu kinatoa upepo fulani hivi.
Ni kama feni.
Yeah, I don't know man.
Yeah.
Yeah, up.
Hapa sasa
Okay, hapo nzuri
Hapo vipi?
liti hapa unyama.
kabisa.
Yeah.
So tukipiga story kuhusu exposure, na umefanya kazi na wasanii wengi, umeenda mataifa mengi, umetembea na vitu kama hivyo. Natamani kwa exposure yako ulionayo utusaidie kitu kimoja hapa.
For real.
Mtazamo wako wewe Louis kama msanii international na vitu kama hivyo,
Yeah. Yeah.
kwenye international market ni vipimo gani au ni vitu gani unaamini ni sahihi kwa msanii kutoka Tanzania, au sio, kujipima kama kweli amefika kimataifa au yupo international, kutokana na experience yako na exposure ambayo uko nayo, unadhani ni vipimo gani ambavyo inabidi tujipime navyo?
Yeah. Kuhusu swala la kuwa international, unajua hilo ni somo ambalo watu wanatakiwa tu waelewe kwamba kuwa international inategemea unafanya nini, kwa sababu unaweza ukawa unaimba hata kilugha hata Kihehe, yani unajua, lakini the way unavo deliver message yako, je, una deliver kwa watu gani na unapelekea kina nani? Hicho ndo kitu ambacho hata wazungu wenyewe wanaangalia, kwa sababu mimi hapo unaweza kukuta mimi naimba Kiingereza, lakini You'll never see me labda ndakuja kuchukua Grammy, lakini kuja kwenye Grammy kule wanakuambia bwana, labda msanii fulani ambaye ashaimba Kisukuma, video yake ilikuwa moja mbili tatu, huu ndo anatakiwa apewe Grammy kwa sababu ana zile vibe fulani za Kiafrika na hiki na hiki. So ile act ya yeye kupokelewa tu na Grammy na kuwa exposed kwamba huu ni msanii kutoka sehemu fulani sehemu fulani, anaweza akawa international kwa sababu tayari watu wengi wanamjua kupitia Grammy.
Yeah. So it's not about the language.
So
So kuhusu lugha sijui dini sometimes.
hapana, yani sio kuhusu lugha. Yani kwa mfano kama mimi ni choice yangu tu, mimi naona tu yani mimi naona ni urahisi kwa upande wangu kuimba Kiingereza. Yani mimi binafsi napenda tu kuimba Kiingereza, napenda Unyamwezi kwa sababu mimi nimekuwa nawasikiliza kina Breezy tangu mdogo mpaka sasa hivi hapa, yani napenda mambo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda mashabiki zangu wanisikilize nikiwa naimba Kiingereza. That's the only way ambayo mimi naweza nikafanya kwa urahisi kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo yani hiyo simfanye msanii mwingine akaona da, sasa mimi international naenda vipi international kama siimbi Kiingereza. Although yes, inachangia kwa kiasi kadhaa kwa sababu inakuwa ni rahisi kwa watu kusikiliza na kukuelewa unamaanisha nini kwenye nyimbo.
Yeah.
Ila tukija sana sana ndani deep kwa Sarkodie, Sarkodie naweza kusema 80% anachana Kigana kwa sio lugha gani, lakini ni msanii international, ni msanii mkubwa, shapanda majukwaa makubwa, shapanda BET, shaperform sana.
Yeah.
Okay, Davido wameimba ile nyimbo zao nyingi ambazo zimehit, ni nyimbo ambazo wameimba kilugha cha kwao. So mimi kuwa international ni the way unavyojipackage wewe na message yako unataka iende kwa nani.
Yeah.
Uweze ukasema kwamba mimi naimba singeli lakini mimi nataka tu kila siku mimi nipambane hapa hapa Tanzania. You will never be international.
Yeah.
Lakini kama unataka hiyo singeli yako unaifuse, tafuta mabeat, tafuta maproducer wa Nigeria, jitahidi unaelezea bwana, sisi nyimbo kwetu inaitwa singeli, la sisi kwetu vibe lake ndo hili hapa. Kwa nini tusi fuse labda na kitu fulani cha Nigeria, maybe beats au maybe kitu fulani au maybe a collaboration na msanii wa kule. That's the only way unakuwa international. Kwa hiyo mimi nachokiamini sio lugha, bro.
Noma sana man. Bonge moja ya fact. Mimi nimeielewa sana hiyo hapo.
Yeah.
Yeah, bro.
Tupige story kuhusu, natamani nijue unicategorize vitu viwili vitofauti. Selema na Hennessy.
Yeah.
Hizi ni kati ya ngoma zako major kabisa, ni zimefanya vizuri big time, unajua nje sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka wewe kama mmiliki msanii uniambie, unipe insight ya hizi ngoma mbili.
Yeah.
Ni ngoma gani kati ya Selema au Hennessy kwa upande wako unaona imeenda sana, ime reach ile reach ya mataifa tofauti makubwa, imefanya vizuri zaidi kuliko nyingine? Numbers, I don't know man, impact yake.
Yeah. Kuhusu hizo nyimbo mbili naweza nikasema ni Selema. Kwa sababu Selema is the only song ambayo imeweza yani unajua mwanzo ukiwa kama msanii ndo unatoka utoa nyimbo ya kwanza, watu wanakuwa kama wanakusikilizia, watu wanaanza kukumention kwamba ni one hit wonder, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Selema ndo nyimbo ambayo imekuja kuprove kwamba oh, kumbe hadi mapiano, although kwenye ile ile track ya Hennessy ilitoka kwenye EP yangu ambayo inaitwa Lights on Me.
Yeah.
Kwenye hiyo EP mimi nilifanya zile mapiano za kwanza kwanza, na nyimbo yangu moja ambayo inaitwa Kona ipo kwenye hiyo EP. Hiyo Kona ukiisikiliza ndo kipindi ambacho Focalistic anakuja Tanzania sana sana, ndo ameanza anza kuleta ile piano, ndo tumeanza kuona ile vibe ya piano. Nilifanya kitu kama hicho, lakini ilivyokuja Selema, Selema ndo nyimbo ambayo imekuja kunionyesha kwamba okay, he can even do piano pia. Hata heshima ya kupata hizi collaborations za Nigeria wapi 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 ni kupitia Selema.
Ah.
Numbers nyingi ni Selema, shows nyingi napata kupitia Selema. Ndio maana hata kwenye list yangu ya performance nikifika stage ni nyimbo ya mwisho ambayo namaliza nayo ni Selema, kwa sababu that's the song ambayo watu wengi wanaijua ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania.
Man, noma sana hii.
Yep.
Sasa kama Selema imeweza kuhit na ni kubwa hivyo, lakini again bado Louis ukampinga Harmonize kuhusu ngoma yake ya Single Again kwa Hennessy. Manake Selema itakuwa ina impact kubwa sana na Hennessy ina impact kubwa sana.
Na unajua ni kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa.
Yeah.
Amo yeye alichokisema, amesema kwamba tangu nchi ianze, hii nchi ya Tanzania ianze, hakuna msanii wa Kitanzania aliyeweza kuimba Kiingereza na nyimbo ikatoboa, watu wakaimba neno kwa neno kama yeye, ndani na nje ya Tanzania.
Ndani na nje ya Tanzania. Yeah.
Hakuna msanii tangu nchi ianze. Sasa mimi nikajifikiria kitu kimoja, brother, nchi anaijua. Yani unajua anavyozungumzia nchi, anazungumzia nini? Anazungumzia Dar es Salaam, anazungumzia ukanda wa wasanii tupo, anazungumzia wananchi wote. Umeona?
Mimi hapo ndo nikaja nikasema okay fine, this is not true, kwa sababu kipindi ambacho mimi natoa Hennessy hakukuwa na nyimbo ya Kiingereza at that time ambayo ilikuwa ina hit.
Okay.
Na sikuongea hicho kitu, sikufanya chochote. Hiyo Hennessy ilienda kila clubs, kila chocho, kila sehemu. Hakuna mtoto wa kike ambaye unamjua anapenda Snapchat na anapenda kujisnap ambao alikuwa haijui hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo imepigwa clubs more, yani imepigwa clubs sana kuliko maelezo.
Yeah.
Na hii nyimbo kila ikipigwa na everybody na sing word to word, sawa?
Yeah.
Na ilitokea hivyo. Sasa kutokea leo sasa bro anaanza kusema kwamba hakuna nyimbo, hakuna msanii, hivyo ni vitu ambavyo mimi kiukweli sikubaliana navyo. Na mimi nimejibu fact kutokana na point yake, nikampa nyimbo ya mfano ambayo ni Hennessy. Kwa hiyo sikusema kwamba sijui Single Again imefanyaje, sijui ni kubwa kuliko hii.
Yeah.
Nimesema nyimbo ya Kiingereza ilikuwepo ambayo ni Hennessy, ni hapa na matokeo yake ni hii, ni haya hapa.
Kwa hiyo alichopinga Louis kwa Hamo sio kuipinga Single Again, ni kupinga kwamba hakuna ngoma out of Single Again.
That's it. Ehe, yani huo ni uongo kwa sababu akisema hivyo Diamond ana nyimbo ile African Beauty, sawa, aliimba na Omarion, sawa.
Yeah.
Ukija kuacha hiyo nyimbo kuna Hallelujah ya Diamond. Hizo nyimbo zote hizo unazisahau kwamba hamna nyimbo, hamna kabisa nyimbo.
Na
Hizo nyimbo bro, wewe mwenyewe unakumbuka na unajua.
yeah. Yeah.
Kuna Vanessa Mdee ametoa nyimbo nobody like you know, alimba na KO, something like that.
Kayo. Yeah.
You so unaelewa. Sasa ukisema kusema hivyo ina maana kwamba okay, naweza kusema labda okay, ni wakati umefika kwamba watu tunajisahaulisha. So mimi nataka tu kumkumbusha kwamba kuna nyimbo ambazo
Amo alivyoposti hiyo mbele akaposti show akasema ninavyozungumzia loko na maanisha hivi, akaposti show yake alikuwa Mpanda somewhere, watu wanaimba Single Again like word to word, yeah.
Ehe. Sasa alivyoposti hivyo, na mimi hizo show ninazo, lakini hizo post show hizo nisingeweza kuziposti zote. Zipo show za Elements, si show za wapi za wapi, mshanielewa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na watu wanafanya hapa Tanzania, sio kwamba ni mtu wa kwanza, hapana.
Kwani nasemaje?
Okay, Louis. Mimi I really wish nikuweke sawa hapo kwa Harmonize ilichokiongea, kwa sababu jana pia tulikuwa tuna hii discussion. Yeye anamaanisha hivi, show ambayo amefanya yeye ilikuwa ni kama kijijini. Wewe ukisema hapo Masaki ni kwa watu wa Kishua. So yeye amemaanisha kwa mfano kama leo tukaenda Kigoma ndani ndani au tukaenda Chunya huko Mbeya ndani ndani. Je, kuna watu ambao watakuwa wanaimba Hennessy mwanzo mpaka mwisho huko Chunya ndani ndani?
Mi siwezi nikasema hiyo point kwa sababu sijawahi kupata show maeneo hayo. Kwa hiyo yani ingekuwa labda nimepata show maeneo hayo ndo tukasema jamani, mimi nilipataga lakini watu hawakuimba, ila yeye kapata na watu wameimba, that's the point, angekuwa ameshinda. So nabishana kwa facts, mimi siwezi kubishana bishana vitu ambavyo sivielewi. Nabishana kwamba nyimbo yangu nimeitoa na watu ambao wameimba ni sehemu fulani na sehemu fulani. It's good na it's very nice kwa KA imeweza kuhit kwa upande huo, that's very good and that's very nice.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? So yeah.
Noma.
So mimi one way or another, Louis, naweza nikasema nimemwelewa Harmonize kwa sababu ukiangalia ngoma yako ya Hennessy ni ngoma kali, but ni ngoma ambayo inaimbwa kila sehemu, but watu wengi au asilimia kubwa ambao wanaimba ngoma ya Hennessy ni washua. Sijui umeelewa vizuri ya? Yes, watoto wa kike wale wa kishua, tofauti na yeye Harmonize kitu ambacho alikuwa anakizungumza sasa hivi kwamba ukienda kwa mfano kama Mtwara huko kuna mtu anaimba Single Again mwanzo mpaka mwisho, na ukizungumzia ngoma za Diamond ambazo umezizungumzia na Vanessa Mdee, is it true kwamba tukienda leo kijijini sehemu yoyote ambayo iko rural area tutapata watu ambao watakuwa wanaimba Never Ever ya Vanessa Mdee mwanzo mpaka mwisho, na huyo mtu labda hana elimu, hajasoma? Sijui umeelewa vizuri ya?
Yeah, nimekuelewa. The same same people ambao wanasema hawana elimu, hawajasoma, hawezi kuimba hivyo, ndio the same same people ambao wanatumia mitandao ya kijamii ambayo ipo kwa Kiingereza. So mimi juzi kati nimeenda kwenye 40 ya bibi yangu Karema Mpanda, yani kilomita 1450 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika huko. Na mimi huko na mashabiki zangu wa kufa, kwa sababu mimi kule ndo chimbuko langu, bibi yangu na babu yangu ndo chimbuko lao ni huko.
Maomboi.
Nimeenda huko, yeah, nimeenda huko and people were singing my songs. Tena zile nyimbo ngumu ngumu kama My Queen, na nyimbo yangu ambayo inaitwa My Queen ni nyimbo ngumu na Viingereza vya deep. Mtu anakuimbia kabisa.
Okay.
So mimi naweza nikasemaje?
Vingereza vya deep. Vingereza vya deep.
Mimi naweza nikasemaje, mimi sijakataa, he is very right kwenye point yake hiyo, lakini hakuspecify hiyo point kwamba kijiji fulani, watu fulani, watu fulani wanafanya hivi na hivi, hakuna. Mimi kwa kweli nisingebisha, lakini kitendo cha kusema kwamba okay, mimi ndo Mtanzania wa kwanza kufanya moja mbili tatu, kitendo cha kusema Mtanzania wa kwanza, huo ni uongo.
Yaani uongo unaanzia hapo. So kuanzia hapo ndio nimeanza ku crash point.
Yeah.
Yeah.
Man.
Pia namquote mtu aliyesema kwamba Tanzania wana brag sana baada ya kuwaza jinsi gani tunaweza tukapeleka mziki wetu mbele, wao wako wanagombania ngoma gani ya Kiingereza ambayo umeenda. Unahisi is it right kuendelea kupambana na kitu ambacho kimeshapita, kwa sababu ngoma zenu zote ni ngoma ambazo tayari mlishazitoa? Kwa nini tusipambane kupeleka ngoma zetu mbele zaidi zikatoka nje ya mipaka?
Kiukweli mimi binafsi sipambani. Mimi sipambani kuanza kubishania hivyo vitu. Mimi sipo huko. Mimi I was just giving a fact.
But Louis.
Ila unachokisema wewe ni kitu cha msingi. It doesn't make sense na tunapoteza muda. Yani it doesn't make sense kuanza mara ukafanya hiki, mara ukafanya kile, beef na huyu, beef na huyu, beef na yule. I make sense. Of course wenzetu wana beef, lakini beef zao ni personal, za chini chini, za hapa na pale. Lakini inapokuja masuala ya kazi, wanafanya kazi. So mimi binafsi sibishani na mtu na sina hata huo muda kwanza kubishana na watu for real, kwa sababu siwezi mambo ya kubishana. Mimi I'm just doing mine na stay in my lane, that's it.
Kwa post yako ambayo umeiposti kwenye Instagram account yako, umeonekana kuna issues between wewe na Harmonize, kwa sababu kuna kitu ulisema kwamba mimi nilikupita kwenye ngoma, kuna ngoma mimi niliua zaidi yako, so kumeonekana kama kuna issues between wewe na Harmonize. Nataka uliweke clear hapa watu wajue kwamba kuna issue yoyote inaendelea kati yako wewe na Harmonize, kuna kitu chochote ambacho mlizinguana before?
Nisingependa nitengeneze controversial kati ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wake ni wa kwangu, mashabiki wa nani ni wa nani. Ilishatokea hiyo issue, ilitokea mwaka moja na nusu nyuma huko. Kwa hiyo until right now, yes, kuna issue ilitokeaga, lakini mwisho wa siku we just move on. Nisingependa kuliongelea hilo swala at the moment. Ningependa tuendelee kusupport mziki. Mimi nilitoa fact zangu kwa shabiki ambaye ana mind, basi anatakiwa ajue kwamba aelewe kwa nini ana mind. Kwa hiyo ningependa mashabiki wa pande zote mbili, wa kwangu, wa kwake, tu support tu mziki, maisha yaendelee. Mimi siwezi yaani huo muda kwanza kutengeneza mabeef mimi sina. Kwanza I'm not beefing with anybody. Sina beef na mtu mimi.
Noma.
Yeah.
Mzee wangu jicho lako noma, umeona Musa Keys piga jambo la Davido limeondoka kabisa lile. Jicho lako, jicho ilikuwaje connection yako na Musa Keys hadi mkafanya kazi ilikuwaje day one? Naomba hebu nirudishe kidogo.
Ah, okay. Musa Keys alikuja Tanzania kwa lengo la kuandaa albamu yake. Sasa wakati amekuja, mwanangu DJ Jozi alienda kwenye apartment yake ili wafanye ngoma. Jozi naye alikuwa na albamu yake na alikuwa anataka Musa Keys amshirikishe. Musa Keys akaulizia, bwana, kwa nini tusitafute msanii fulani ambaye ana moja mbili tatu? Jozi akaniita. Jozi kuniita mpaka pale ndo ika happen hiyo connection ya mimi na Musa Keys na kutengeneza ile nyimbo, na nyimbo ikatokea pale, ikawa nyimbo yetu wote tukaperform, nyimbo ikatoka mpaka leo iko hivyo.
Noma sana man. Yo mzee wangu, mi natamani kujua kitu kimoja.
Yeah.
Uongozi wako ulireact vipi sasa baada ya kupata hasara ile ya milioni 18 ya video ambayo ilibidi mshoot na Hamo?
Uongozi wangu remind, unajua bosi yoyote akishapata hasara lazima akasirike, lakini mwisho wa siku akaelewa kwamba ni pilika pilika za mziki ndo zilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo na nini, yani of course mimi ndo nilimindia kwa sababu mimi ndo nilikuwa cashier, unajua. Yani mimi ndo nilikuwa kwa sababu yani mimi ndo nimepewa mpunga, bwana wewe ndo utalipa 1 2 3 4 5.
Ah, ulikuwa unatumia mitonyo wewe then.
Sababu they trust me, unajua.
Yeah.
Ile trust ikaja kapotea kwa sababu mimi niliambiwa bwana usitoe hii asilimia yote, toa kiasi kadhaa. Mimi ni sababu nikaamini nikaona hii project itaenda na namwamini brother yangu hata uniangusha. Mimi nikaenda nikamfuata Ken, nikamwambia Ken nakupa hela yote, nikampa Ken hela yote sababu nilijua hii swala ni la uhakika, tunamaliza video na tunaua.
Malize yani. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilivyotokea hivyo baadaye sasa nikaanza kujiuliza sasa mimi nawaambiaje watu wangu? Wameniambia nitoe kiasi kadhaa na mimi nimetoa hela yote. Baada ya kuambia hivyo kani mind. Baada ya kuni mind mambo yakawa mengi sana, nikaharibu relationship yangu na nini. Nikajaribu kumtafuta lakini mwisho wa siku ndo hivyo mtu akapokea simu na nini na nini na nini, mambo yakawa. Yaani unajua ilikuwa katika situation fulani ambayo ni mbaya sana, unajua.
Yeah.
Ni kwa sababu trust tangu siku hiyo trust yote ikapotea, unajua.
Kwa viongozi wako.
Yeah, yani trust yote ikapotea. Yaani mpaka sasa hivi hapo ninavyokuambia, yeah.
So sasa hivi mitonyo haipitii kwako tena. So sasa hivi pesa hazipitii kwako kwa ajili ya kufanya malipo.
Yeah. Yaani haziwezi pita, unajua. Yaani unajua kuna misimamo fulani tu ambao watu wanayo, mtu mkazaliwa na misimamo yake ndio hivyo hivyo, labda itokee sijui nini.
No, Konde anasemaje mwenyewe ukijaribu kumgusia?
Ndio.
Au yeye alisemaje?
Yeah, bro, amna. Mi si, well, you know, mi nilikaushaga tu, nilikausha, unajua marasta tunakaushaga tu, tunaga Tunaga mambo ya kutafutana tafutana.
Da ben, noma sana mzee wangu. Mbeya boy, Mbeya mnakiwasha, naona Rayvanny juzi Albania pale hatari.
Eh bro, yani sisi watu wa Mbeya tumetumwa hela bro. Yani sisi ndio hivyo. Tumetumwa hela. Rayvanny na kiwasha mara Maisa huko sasa hivi naye ana bilioni 5 zake anatafuta sio wapi. Bilioni sio nini mara nani yani nini, yani sisi tumetumwa tu hela kwenye huu mji ndugu yangu.
Da, mzee wangu. Basi next time tukipata time itabidi uje hapa live tupige story nyingi.
Haina noma my brother.
Basi blessings mzee wangu, siku mwema man.
Bye bye. Poa bro.
Du. Mbona hivi?
Hivi?
Story nyingi sana.